Hali gani mtazamaji wa Jambo TV, ni mimi ripota wako Ezno kutoka jijini Arusha. Habari hii inatokea mahakama mkoa wa Arusha, kituo jumuishi cha utoaji haki. Tumekuja hapa kuripoti moja ya kesi ambayo imefunguliwa na mwananchi aitwaye Isaya Oleposi kutokea wilaya ya Ngorongoro, ambaye mahakamani aliwakilishwa na wakili wa kujitegemea Peter Njau. Kesi hiyo iliyotajwa kuhusiana na kupinga kufutwa kwa vijiji ikiwa ni tangazo la waziri wa TAMISEMI. Jambo TV tumezungumza na wakili akatueleza kesi hiyo ilivyoenda hadi kupatikana maamuzi hayo yaliyotolewa mbele ya Jaji Mwenda.
Kwa majina mimi naitwa Wakili Peter Njau, ni wakili na katika Mahakama Kuu ya Arusha. Leo hii tulikuwa tuna maombi madogo ambayo yaliletwa na mteja wangu ambaye anaitwa Isaya Oleposi, ambapo maombi haya yalikuja kwa lengo la kuweza kuiomba Mahakama Kuu Kanda ya Arusha iweze kutizama na kuweza kutathmini kama amri ambayo ilitolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka huu 2024 kupitia tangazo la serikali namba 673, ambako amri ile ilikwenda kufuta baadhi ya vijiji, kata pamoja na vitongoji katika wilaya mbalimbali za Tanzania, lakini kwa kiwango kikubwa pia iliweza kufuta vijiji ambavyo vinapatikana katika wilaya ya Ngorongoro iliyoko mkoa wa Arusha, Tanzania. Na kutokana basi na hali ile, kwa wananchi wa Ngorongoro kuliweza kutokea hali ya taharuki kutokana na tangazo lile, lakini pia baadaye serikali kupitia mamlaka ya mji wa Ngorongoro iliweza kutoa tamko la kuweza kuwataka wakazi wale wahame bila kujua watahamia wapi. Na hivyo mteja wangu aliweza kuniapproach na kuniomba niweze kumwakilisha katika shauri la kuweza kuomba mahakama itazame uhalali wa amri ile. Na kufuatia jambo hilo basi mteja wangu alinipa maelekezo ya kuleta shauri hili mahakamani, ambako niliweza kusajili maombi madogo nambari 69530 ya mwaka 2024, ambapo maombi haya yalikuja mahakamani hapa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha leo hii na yamesikilizwa, na baada ya kusikiliza pande zote mbili, na hivyo basi baada ya Mheshimiwa Jaji Mwenda kuweza kusikiliza maombi haya leo hii mbele ya pande zote mbili, aliweza kuridhia maombi yetu na pia aliweza kuona kwamba maombi yale madogo ya kuomba zuio dhidi ya amri ile ya kuweza kuzuia wananchi wanaoishi katika wilaya ya Ngorongoro wasihamishwe, aliridhia maombi yetu na aliweza kutoa amri ya kuzuia tamko lile ambalo lilitolewa na serikali, lakini pia aliweza kutuamrisha tuweze kuwapatia nakala ya maombi yetu upande wa jamhuri ambako tutafanya hivyo. Lakini pia alitoa amri zinginezo zikiwemo amri ambako alitoa amri kuwa shauri hili litakuja tena kwa ajili ya kusikilizwa rasmi mnamo tarehe 26 ya mwezi wa 9 mwaka huu wa 2024, ambako siku hiyo maombi hayo yatasikilizwa, lakini pia mahakama itaweza kuona kama amri ile iliyotolewa kupitia gazeti la serikali lililolitaja hapo awali kama ni halali au sio halali. Kwa kifupi ndio hayo yaliyojiri mahakamani katika siku ya leo. Amri ile kupitia maamuzi yaliyotolewa na Jaji Mwenda katika Mahakama Kuu ya Arusha leo hii, amri ile itakwenda kusimama kwa sababu kilichotolewa mahakamani leo hii ni zuio. Amri ile imesimamishwa utekelezaji wake mpaka pale amri ya mahakama itakavyoelekeza vinginevyo, na zuio hili limetolewa ili kuweza kupisha usikilizwaji wa maombi mama, ambayo ni maombi sasa ya kuweza kuona je, kama ile amri iliyotolewa ilikuwa halali au la hasha. Na kinachotufanya Kuleta maombi haya haswa ni kutokana na kwamba mteja wangu pamoja na watu wengine ambao ni wakazi wa Ngorongoro wanahisi kwamba aliyetoa amri ile hakuwa na mamlaka stahiki ya kuweza kutoa amri ile, lakini pia wanahisi amri ile haikutolewa kihalali. Kwa hiyo ndivyo vitu ambavyo tunatazamia mahakama iweze kutizama. Amri ile kama inavyosomeka katika gazeti la serikali ama tangazo la serikali la tarehe 2 mwezi wa 8 ilitolewa na Wizara ya TAMISEMI au waziri wa TAMISEMI.
Labda wakili, tungetaka tufahamu kitu kimoja. Pande zote mbili mlikuwepo leo mahakamani kwa maana ya jamhuri na nyinyi, na kama hawakuwepo, maamuzi haya yana kisheria, tutafsirie sheria inawezaje kufanya maamuzi kukiwa kuna upande mmoja?
Pande zote mbili zilikuwepo mahakamani katika siku hii ya leo.
Okay, umesema kwamba kuna
Katika kuwepo kwenu kwa pande zote mbili, kwa mawakili upande wa jamhuri waliridhika na maamuzi haya ya jaji katika kesi hii au walionyesha kutokuridhishwa?
lakini hapo hapo kwamba huyo umesema kuna mteja wako alikupa maombi ya kuja kuleta huku mahakamani, ni kwa niaba ya wananchi wote wa Ngorongoro au yeye binafsi?
Alinipa maelekezo yale yeye kama mkazi wa Ngorongoro, lakini pia kama mwathirika ambaye angeenda kuathiriwa na amri ile iliyotolewa. Lakini pia kuhusiana na swali ambalo aliuliza mwenzako kwamba wamechukulieje mawakili wa serikali maamuzi yale, maamuzi ya mahakama yametolewa na tunaamini ni maamuzi sahihi, tunaamini ni haki imetendeka kwa pande zote mbili.
Na katika maamuzi haya labda kesi ilikuwa ni kesi nambari ngapi na ilifunguliwa lini na imeendeshwa au imesikilizwa kwa masaa mangapi hadi maamuzi hayo
Ndivyo ni muhimu.
Na ilikuwa na hoja ngapi?
kutoka na hoja ngapi katika?
Kama nilivyokwisha kusema hapo awali, ilikuwa ni kesi namba 6953 ya mwaka 2024.
Kwa
Tusaidie na hoja zenyewe.
Kwa kifupi, hoja zilikuwa ni mbili, ambako hoja mojawapo ni hiyo ambayo imetolewa maamuzi leo hii ya kuomba zuio, lakini pia hoja ya pili ambayo ni hoja mama katika shauri letu hilo au maombi madogo hayo ni hoja ya kuweza kuiomba mahakama hii itoe kibali cha mleta maombi kuweza kufungua rasmi maombi ya judicial review ili kuweza kutizama kama amri ile ilikuwa halali au sio halali.
Tumeona kule ambapo shauri hili linatokea kuna mgomo sasa hivi ambao ni kama maandamano. Yana uhusiano wowote na shauri hili ama hicho ni kitu kingine?
Sasa hicho siwezi kukitizama kwa kuwa mimi ninatizama matakwa ya mteja wangu na nimekwisha kufanya kazi yangu na ninaamini mahakama itatenda haki huko mbeleni.
Jambo TV hatukuishia hapo, tulifanya jitihada za kumtafuta Isaya Olepose, mmoja wa wananchi wa Ngorongoro aliyetajwa na wakili Peter Njau kuwa ni mteja aliyepeleka maombi juu ya amri iliyotolewa na serikali, lakini mwananchi huyu alikanusha na kusema yeye hajapeleka maombi yoyote mahakamani na wala hamfahamu Peter Njau ambaye ni wakili.
Ni kweli nijitambulishe kwanza kwa majina yangu ili ufahamu unayeongea naye, maana na mimi nimepata kwenye vyombo vya habari. Nimepigiwa simu na marafiki. Mimi naitwa Isaya Olepose. Ni huyu anayesema ni wakili wangu, mimi sijawahi kumuona na simjui, nadhani ni tapeli tu hapo mjini, lakini simjui na sijawahi kupeleka maombi yoyote mahakamani. Na mimi kama ningepeleka maombi mahakamani, nadhani watu wote wangejua Ngorongoro, kwa sababu nisingeweza kuframe jambo la kijamii mwenyewe bila kuwa na ushauri au na watu ambayo basi tukiona njia ya mahakama ndio sahihi, tungekuwa na mawakili ambayo tungewatumia. Sio wakili wangu na sidhani kama ananifahamu, labda amebaka jina langu kwenye njia ya mitandao au kama amepewa na matapeli wenzake, lakini mimi sijawahi kabisa kuwa na wakili ambaye anaitwa Njau ambayo simjui wala yani. Hiyo mimi nadhani hatua za kisheria zitachukuliwa, na pia nitaiandika barua kwa chama cha mawakili kuangalia ni namna gani anaweza akachukuliwa hatua muhuni wa namna hiyo anaweza kutumia jina la watu kufungua kesi ambayo watu wafungue. Je, kama mtu hataki kwenda mahakamani au mtu hana interest na hilo jambo, Wewe unafunguaje kesi bila mtu, bila kuonana na mtu? Ngorongoro, masuala tuliyokuwa tunalalamikia actually hatujaipata bado, na tunategemea kesho kupata majibu ya serikali, ambayo tunategemea kwamba majibu ya serikali ni sisi tuliomba serikali ambayo tunaitaka serikali ijaribu iache iondoe GN yake iliyotangazwa na waziri wa maliasili na utalii kwa maandishi, na kama hawatafanya hivyo hatutaondoka na wala hata sisi hatufikirii kwenda mahakamani. Ni kwamba tutakaa barabarani, kama ni kuja kutua aje atue, lakini hatuna option nyingine.
Mpaka sasa kwa ulichokishuhudia kilichoendelea siku ya leo, kusemekana kwamba umepeleka maombi mahakamani, unapata picha gani juu ya hili?
Mimi nadhani serikali hawana nia ya kutatua huu mgogoro wa Ngorongoro, wanataka kuja kufanya mauaji ya halaiki ya Rwanda, kwa sababu watu hawa maelfu waliokuwa karibu na barabara. Samia, kuna mbunge mmoja alimwambia Samia kwenye swala la kwenye wakati ile swala la Ngorongoro linaanza, akamtahadharisha Samia, akamwambia inabidi uwe makini kwa sababu marais wote waliopita hawajawahi kufanya hili jambo. Kwa hiyo unapofanya uwe makini. Sasa mimi nadhani Samia angechukua tu ushauri wa ule mbunge mmoja, kama atumie kama busara aliyofanya Nyerere wakati wa mfumo wa vyama vingi. Chama chake kilikataa kwa wingi wao, walikataa mfumo wa vyama vingi, lakini wale akawasikiliza wachache, akasema usiwapuuze wachache, wingi wapya, lakini usikilize wachache. Mimi nadhani Samia ni mshauri tu kama Mtanzania kwamba ajaribu kutengeneza kufikiri mara mbili anapoenda kufanya maamuzi ya Ngorongoro, kwa sababu hawa watu hawajavamia, wako kisheria, na anatakiwa kufikiria mara mbili anapoenda kufanya maamuzi ya kuiumiza jamii namna hii na kunyima haki zao za msingi. Mimi nashukuru pia, lakini jamii wanaotumia majina ya watu kwa kwamba hili swala sio sawa, na kama ni uhuni ambao unatumika na serikali na vyombo vya serikali, waache kutumia majina ya watu, kwa sababu sisi kama hili swala tumeshaamua kama ni mtu kufa, kupotea, kufanya nini, hakuna mtu ambaye anaogopa sasa hivi kifo. Sio kitu kipya kwenye maisha ya binadamu, kwamba ni kitu ambacho unatarajia tu siku yoyote utakufa. Unaweza usipiganie ardhi yako au haki yako ukafa kwa kipindupindu ikawa ni ajabu.